Wito wa Mungu, Mungu anasema nakutuma, alafu mimi nitakuletea watu. Anasema panua mahali pa hema yako, uvikaze vigingi, alafu mimi nitakuletea watu kutoka kwenye mataifa mbalimbali, watakuja wakusaidie. Sema tena amen. Wewe unajua ni nani atakayekutunza? Wewe unajua ni nani atakayekuwezesha? Wanatoka kwa Mungu hao, hawatoki kwako. Na ndio maana unawatafuta mwenyewe unaingia gharama sana. Lazima ujibaraguze, ujibembeleze, ujifanye kama mtu fulani mwema ili wakusaidie. Achana na hao. Mungu anawaleta watu sahihi. Sio lazima ujibembeleze kwao. Utashangaa tu wanakutunza, utashangaa ukikohoa wanakuwezesha, hautahangaika kukopa. Utashangaa wanakupigania, hauna nguo unashangaa wanakununulia, kwa sababu wametumwa na Mungu hao. Kaa kwa ufahamu mwanangu, kaa kwa ujasiri mwanangu, elewa siri ya Mungu wewe, usisujudie watu kwa jina la Yesu. Haleluya. Piga tena makofi mazuri kwa Yesu. Haleluya, watu wa Mungu. Muulize jirani yako unamtegemea nani? Muulize jirani yako unamwangalia nani kwenye maisha? Unamwangalia Mungu au unaangalia wanadamu? Haleluya. Leo inashangaza ukiona mtu anakuambia mfate mtu na sio kumfuata Mungu, jua kabisa hiyo ni roho ya konokono ambayo imeshajitokeza ndani ya huyo mtu. Hatufuati watu, tunamfuata Yesu. Yesu anasema jitieni nira yangu mjifunze kwangu, mimi ni mpole na mnyenyekevu. Anasema yeyote mwenye kujikana na kubeba msalaba na anifuate. Hatufuati watu, tunamfuata Yesu. Sema amen. Na Yesu anakuwa ndani ya watu. Sema amen. Kwa dunia ya leo wamepoteza watu matumaini. Nimesema Mungu hawezi kuwatupa watu wake. Watu ambao Mungu aliingia gharama, hata kama wamekuacha jangwani, Mungu atashusha watu. Mungu ana uwezo huo. Na ndio maana Elia wakati wa njaa alikuwa ni mtu wa Mungu. Watu wanakufa kwa njaa, watu wanakufa kwa kiu. Mungu akamtuma nabii mmoja anaitwa Habakuki. Akatuma malaika akabeba, akashika zile mbegu. Jamaa akaondoka na chakula mpaka mahali alipo Elia. Kumbuka Habakuki anatoka nchi nyingine, lakini akapeleka chakula kwa mtumishi wa Mungu. Mtumishi wa Mungu amekaa anaendelea kumtumaini Bwana, akashangaa chakula kimeshuka pale na maji, akaanza kunywa. Haijaishia hapo tu, njaa ikatokea tena. Mungu akamtuma kunguru, peleka kwa mtumishi wa Bwana. Kuna makunguru watatuma na Mungu kuleta chakula kwako. Iwe ni makunguru watu sisi hatujui, lakini tunachojua kwamba Mungu atatuletea watu sahihi. Mungu atakupa watu sahihi kwa jina la Yesu. Enyi watu wa mji wa raha, msiogope, simameni imara, simameni imara. Kunaye Mungu, kunaye Baba, hatatutupa, atatuletea watu watakaotuvusha, watakaotuweka viwango vya juu, maana kazi tuifanyayo ni ya kwake. Sinaongea na mtu hapa, sinaongea na mtu aliyeokoka hapa. Mbona umekuwa na makunyanzi usoni? Kwa nini unakuwa na mashaka wewe? Yuko Mungu anayeleta watu ili wakubebe. Sema amina. Hata mimi hapa nilianza na familia, lakini nyinyi sikuja kugonga mlango kwenu kwamba njoo, ila Mungu alijua kabisa kwamba mwanangu Mkwama, una watoto wako mahali fulani. Sasa umeshafika na mimi nikuleta kwa ajili ya huyo anaumwa na shida hii, nimemleta ili wewe uweze kumganga, uweze kumsaidia, nimekuletea na huyo atakaa na wewe mpaka Yesu anarudi. Ndio maana Yesu anasema wote alionipa Baba sitowatupa. Kuna watu wengine hatupewi na Baba, tunapewa na shetani, na ndio maana wanakuja kututesa. Leo nalia kwa sababu ulipewa huyo mtu na shetani, ndio maana unalia. Sema amen. Na nielewe vizuri hapo. Mungu hawezi kuwatupa watu wake. Mungu anakulinda kwa sababu wewe ni wa thamani, alafu amekuheshimu, alafu amechukua jina lako ameliandika kwenye kitabu cha uzima. Wewe unajionaje? Hebu jiangalie vizuri, unajionaje? Mbona umekaa kama yatima asiyejitambua? Wewe na Mungu, sema amina. Sema tena amen. Hata kama ukiangalia mbele huoni msaada, huoni kaka, huoni dada, huoni mama, huoni nani, anza kuona leo Yesu anakuja. Anza kuona Yesu anakuletea kaka. Anza kuona Yesu anakuletea dada. Na ndio maana Mungu akikuletea mtu, utashangaa mtu huyo hakuumizi, bali anaponya majeraha. Ngoja nikuonyeshe maandiko hayo uelewe. Kitabu kile cha Luka sura ile ya 10. Luka sura ya 10. Asante Yesu.
Luka 10 na mstari wa 30. Nasoma mstari mitano tu. Biblia inasema Yesu akajibu akasema, mtu mmoja alishuka kutoka Yerusalemu kwenda Yeriko, akaangukia kati ya wanyang'anyi, wakamvua nguo, wakamtia jeraha, wakaenda zao, wakimwacha karibu ya kufa. Kwa nasibu kuhani mmoja alishuka kwa njia ile, na alipomwona alipita kando. Na Mlawi vivyo hivyo alipofika pale akamwona akapita kando. Lakini Msamaria mmoja katika kusafiri kwake alipofika hapo alipo na alipomwona alimhurumia, akakaribia, akafunga jeraha zake, akazitia mafuta na divai, akampandisha juu ya mnyama wake, akampeleka mpaka nyumba ya wageni, guest house, akamtunza. Hata siku ya pili akatoa dinari 2 akampa mwenye nyumba ya wageni, akisema, mtunze huyu na chochote utakachogharimiwa zaidi mimi nitakaporudi nitalipa. Usipige makofi mazuri kwa Yesu. Ongeza makofi mazuri kwa Yesu. Wengine wapige makofi mekuja kuona. Piga makofi.